Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea tiba ya kumfungua mwanamama aliyefungwa kichawi ili asiweze kupata kizazi. Nimewaletea tiba ya kumfungua mwanamama aliyefungwa kichawi ili asiweze kupata kinga. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, na aliyetushushia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake, kwa sababu tiba yetu inahusu mitishamba pamoja na dua kutoka katika Qur'ani tukufu. Inshallah tunatakiwa twende katika mti wa mpapai dume. Tutafute mti wa mpapai dume. Baada ya hapo tuchume maua ya mpapai dume pamoja na vitawi vyake, vile vitawi vinavyoshikilia maua ya mpapai dume pamoja na mizizi. Baada ya hapo tutachukua maua hayo pamoja na vitawi pamoja na mizizi, tutaenda kuweka kwenye sufuria ya maji. Baada ya kuweka kwenye sufuria ya maji, tutachemsha. Baada ya kuweka chumvi ya mawe kiasi. Alhamdulillah. Baada ya kuweka chumvi ya mawe kiasi na tumechemsha na dawa yetu ipo tayari, hapo inakuwa bado dua. Dua yenyewe tutaipata katika Suratul Araf aya ya 17 mpaka ya 22, tutasomea mara 7. Al-Araf aya ya 17 mpaka ya 22, 117 mpaka 122. Al-Araf tutaisomea mara 7. Kisha tutasoma Suratul Yunus aya ya 81 mpaka 82 mara 7. Kisha Suratul Taha aya ya 69 mara 7. Kisha Al-Baqara aya ya 255 tutaisomea mara 7. Kisha Suratul Nas mara 7, Suratul Falaq mara 7. Mwisho kabisa tutasomea Suratul Ikhlas ambao ni Qul huwallahu, tutasomea mara 7. Baada ya kumaliza kisomo chako, utampa mgonjwa wako, atatumia kiasi ya kikombe kimoja cha chai kutwa mara 2 kwa muda wa siku 7. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo mwanamama atakuwa ni mwenye kufunguka kizazi. Kuanzia hiyo siku atakuwa yupo tayari kwa kupokea mimba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.